Baada ya trending story, lakini pia na nukuu ambayo alikuwa anaulizwa dada yetu Irene Uwoya, kwa sababu kumekuwa na gumzo ambapo kwa sasa hivi Irene Uwoya anasadikika kuweza kutaka kurudiana na ex wake ambaye ni Msami Baby, bonge la dansa kwa Tanzania, lakini pia ni miongoni mwa mastaa ambao walishawahi kufanya vizuri katika game la mziki. Lakini sasa katika mahojiano kadiri yalivyokuwa yanazidi kuendelea, bwana Irene Uwoya akaamua kugusiwa swala zima la bifu kati ya yeye lakini pia na Hamisa Mobetto. Tunajua wamekuwa wakizongezana sana kati ya Hamisa Mobetto lakini pia na Irene Uwoya. Ukisikia paka na panya, basi hilo linajulikana lakini pia linafahamika na watu wengi. Sasa wakaamua kutamani kuweza kujua kwamba issue ni nini, lakini cha ajabu hatujafahamu kwamba ilikuwa ni hasira ama ni sehemu ya kutafuta kiki, kwa sababu wasanii hiyo imekuwa ni jambo lao la kawaida. Sasa bwana dada yetu Irene Uwoya akaamua kumnanga na tena kumtupia jini maneno dada yetu Hamisa Mobetto kwamba achana naye, yule ni malaya sugu kama malaya wengine, kwa hiyo hahitaji stori ama kuulizwa kuhusiana na Hamisa Mobetto. Yaani baada ya mtangazaji kuweza kumuuliza dada yetu Irene Uwoya kuhusiana na Hamisa Mobetto, yani bifu kati ya yeye na Hamisa Mobetto, kwamba chanzo kilikuwa ni nini katika ugomvi wao, lakini akasema kwamba yeye hahitaji kumwongelea Hamisa Mobetto, yani achana naye, yule ni malaya sugu kama malaya wengine. Of course neno limekuwa ni kubwa, neno limekuwa ni zito sana, japokuwa wote wamekuwa wakiingia na wakiwa miongoni mwa skendo hizo. Yani Irene Uwoya anasema kwamba mwenzie ni malaya, lakini pia yeye mwenyewe pia ijulikane tayari yupo kwenye skendo hizo. Yani Hamisa Mobetto na Irene Uwoya wote wapo kwenye skendo za kuwa ni malaya ambao kwa asilimia kubwa kuwa wakideti sana na baadhi ya maPDG, yani masponsors wakubwa, yani akiwemo pia na bidada Kajala nisimsahau, ambapo zimekuwa ni listi ya skendo ya wanawake ambao wamekuwa wakijaribu kudeti na masponsors wakubwa Hamisa, Irene, lakini pia na Kajala.